Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaelekezana, tunapeana elimu, tunaulizana maswali, lakini vile vile tunatoa ushauri. Somo la leo au kipindi cha leo kinafanana sana na kipindi kilichopita na kinahusiana na masoko ya bidhaa na huduma. Masoko ya bidhaa na huduma mtandaoni kwa vitendo. Leo tutazungumza kwa vitendo. Kipindi kilichopita tulizungumza kidogo kinadharia, na mgeni wetu ni huyo wa kipindi kilichopita, bwana mdogo namuita Rugambwa. Jana, karibu sana.
Asante sana.
Nashukuru kuwa nawe tena baada ya kipindi kile kingine kilichopita ambacho kilikuwa kizuri sana, ikabidi hata tuwe na awamu ya pili.
Ndio. Asante sana Profesa.
Watazamaji wetu wakufahamu bwana.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa majina naitwa Harold Rugambwa, ni mwelekezaji lakini pia mchambuzi wa masoko ya fedha na bidhaa kutoka BK Networks.
Sawa.
Ndio.
Nadharia hii nzima ya masoko ya bidhaa na huduma kama tulivyozungumza hapa, hatuzungumzi bidhaa na huduma katika soko la kawaida, hatuzungumzi kununua mahindi Kibaigwa na kuuza Tandale, hatuzungumzi kununua mkaa Pugu wapi kuja kuuza Dar es Salaam.
Ndio. Sawa sawa.
Hapana, tuweke muktadha mpana wa aina ya masoko tunayozungumzia hapa.
Ndio. Sawa sawa. Kama tulivyozungumza juzi, masoko tumeona yapo ya aina nne. Kuna masoko ya hizi cryptocurrency au pesa za kidijitali, lakini pia kuna masoko ya bidhaa kama dhahabu, silver, lakini pia kuna masoko ya kubadilishana fedha za kigeni ambayo tunaita ni forex markets.
Kwa maana pesa mtandao, yeah. Sawa.
Lakini pia tuliona kuna masoko ya mitaji kwa maana masoko ya hisa na bonds.
Sawa.
Sasa haya masoko ni masoko unayo trade kidijitali kwa maana ya una laptop yako mezani, una wifi, una internet connection, una trade moja kwa moja dhahabu, una trade moja kwa moja hisa au unabadilishana fedha za kigeni.
Ndio.
Haufanyi hiyo kitu physically.
Yeah. Kwa maana kama ni dhahabu, kwa mfano masoko ya dhahabu ni huko kwenye soko la dunia huko.
Ndio. Ni kwenye soko la dunia.
Huendi Geita ukachukua jiwe lile ukaliuza, huendi Mererani ukachukua Tanzanite ukaiuza, huendi huko Kongo ukachukua kopa ukaiuza, wala Zambia.
Ndio. Ndio, ndio.
Unafanya virtual mtandaoni.
Unafanya kidijitali. Sasa lakini bei ya dhahabu unayo trade kidijitali inakuwa ni sawa na bei ya gold ile physical.
Physical, aha.
Hizi tunaziita ni CFD, contract for difference.
Ndio.
Kwa hiyo contract for difference price inaendana na underlying asset yake. Kwa hiyo kama una trade mafuta, bei ya mafuta kwa barrel moja ni sawa na ile CFD unayo trade mtandaoni.
Ndio. Aha. Yeah. Kwa hiyo kimsingi mtu lazima kwa kweli ajue, afahamu sana, afuatilie mwenendo katika soko kwa muda wote ule.
Ndio.
Unajua kuna time bei zinapanda, tunasema bei, tunasema ziko volatile, zinapanda na kushuka, zinapanda na kushuka.
Ndio.
Kwa hiyo na biashara ni swala la kununua na kuuza, uone lini ninunue, nini niuze.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa. Kwa mfano tulizungumzia kuhusu analysis ambao ni uchambuzi.
Uchambuzi.
Tukaona kuna fundamental analysis, pia kuna technical analysis.
Technical.
Sasa hizi ndizo zinakufanya wewe uamue ni wapi ninunue au ni wapi niuze. Tuliona kwenye fundamental kuna mambo ya siasa, kuna mambo ya uchumi, kuna mambo ya jamii yanayobadilisha thamani ya hizi bidhaa.
Aha. Ndio. Yeah.
Lakini pia tuliona kwenye technical analysis kwa namna ambavyo unaweza kusoma zile chart na kujua saikolojia ya trader kama wewe wanafanya nini duniani au watafanya nini. Sasa Actually pale unasoma mchezo. Kwenye uchumi kuna kitu kinaitwa game theory.
Ndio.
Game theory.
Ndio.
Yaani najua nikicheza kete hii atacheza kete ile.
Ndio, ndio.
Ehe.
Au unajua kwamba sasa jamii, sasa hawa traders wenzangu duniani wanataka wanunue gold au wanataka wanunue mafuta. Kwa kusoma ile chart unaona. Ndio, kwa sababu kinachoonyeshwa pale kwenye chart ni saikolojia ya traders wengine kama wewe duniani.
Okay. Ndio.
Ndio.
Tumezungumza baadhi ya vijana nikutana nao kwa wanaambia, mwalimu, wewe na yule bwana mdogo pale mnazungumza nadharia vitu vigumu vigumu.
Sawa sawa.
Mimi niko hapa Mbinga, Mbozi, Tandale, Kibosho, wapi?
Ndio. Ndio.
Nataka sasa niingie kwenye hilo soko. Naanza wapi?
Sawa sawa.
Tusizungumze kinadharia.
Kinadharia.
Yuko kijana kijijini kwangu panaitwa Singakati Kibosho.
Ndio. Sawa sawa.
Yuko pale ana shilingi zake labda 100,000, 200,000, milioni 1, Adam, sielewi. Yuko kijana yuko huko sijui Kasharu, yuko wapi?
Sawa sawa.
Yuko kijana yuko Mbinga, Mbozi, Mbarali, yuko Mtwara, yuko Liwale. Yuko mwingine hapa Dar es Salaam, anataka hasa aingie hilo soko.
Ndio. Sawa sawa.
Tumuelekeze huyo.
Ndio, kitu cha kwanza kabisa ni ajifunze, kwa sababu kwenye masoko sio mchezo au sio kubeti.
Ndio.
Ni lazima ujue principles vyema, ujue kanuni, ujue hizi tunazoita hizi uchambuzi kwa maana ya technical analysis na fundamental analysis.
Sheria zile, kanuni. Ndio.
Sasa ukishajua hivyo vitu, una pesa yako, mtu anaweza akasema mimi nina 100,000, sasa nawezaje nikanunua dhahabu? Au nawezaje nikanunua labda dola 1,000 ili nipate faida kubwa?
Ndio.
Sasa kuna watu tunawaita brokers ambao wao ni mawakala.
Ni wakala actually.
Sasa wakala
Ni ambao kimsingi ni kama vile watu wakati.
ndio watu wakati middleman ambao sasa wewe una deposit pesa kwao, kwa maana ya unafungua account kwenye website yao, kwenye platform zao.
Middleman, ya. Ndio. Kwenye jukwaa lao.
Ukishafungua kwenye jukwaa lao, una deposit kiwango cha pesa uliyokuwepo nayo, labda 100,000 au 1,000,000. Sasa wao watakuwezesha wewe ku access yale masoko ya dunia, yawe ni masoko ya bidhaa, yawe ni masoko ya fedha, utaweza kuiaccess na kufanya hizo analysis zako kwa maana ya kutrade.
Ndio.
Ndio.
Ya, ni muhimu sana pia tukaelewa hiyo kwa sababu unajua tunazungumzaga biashara za kimataifa. Biashara za kimataifa nikizungumza na marafiki zangu hapo Kariakoo, na vijana wangu marafiki wanaitwa vijana wa Uviki, kuna vijana wengi wanafahamu wengi, wengine wanatoka Njombe, wanatoka wapi.
Ndio. Sawa sawa.
Biashara za kimataifa kwake ni kutoka hapa kwenda China kununua nguo, kwenda pale kununua viatu, kwenda pale, yani physically.
Ndio. Physical.
Kumbe unaweza ukakaa hapa usiinue hata hatua moja, lakini ukawa umefanya biashara za kimataifa kimtandao.
Ndio. Ukawa umefanya biashara za kimataifa kwa mtandao. Sasa lakini pia mtu anaweza akauliza, sasa mimi nina 100,000, nanunuaje dhahabu?
Ndio.
Sasa hawa mawakala wanakuwa na kitu kinaitwa leverage, kwa maana ya uwiano wa kupanua mtaji wako.
Uwiano. Inaweza kawa 1 kwa 100, 1 kwa 50.
1 kwa 100, safi sana, au 1 kwa 200.
Ndio.
Unakuta wewe unaweka dola 100, lakini una uwezo wa kutrade mpaka dhahabu za dola 100,000.
Ndio. Kama mali kauli fulani vile tungesema.
Namna ndio inaitwa, wao wanaita leverage, ambao unakuta ni 1 ratio 100 au 1 ratio 200 hivyo.
Yeah, sawa. Sawa.
Kwa hiyo sasa kwa kudeposit ile pesa kwenye account uliyoifungua kwa wakala wako, unaweza kuaccess masoko moja kwa moja.
Na hapa tunazungumzia wakala kwenye kimtandao kusema kweli. Binafsi kwa kweli tunafungua akaunti nyingi sana sisi ni watafiti. Kwa hiyo tunaandika maproposal mengi sana na siku hizi submission nyingi ile kuweka ile proposal tunasema unapitia portal.
Sawa sawa. Ndio.
Yaani zile zamani za na email ile document zimepitwa. Lazima unaweka portal, password yako, si ndio hivyo?
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa na akaunti yako kule.
Unafungua, unakuwa na account yako.
Na vijana wengi kwa mfano hata wanaenda vyuoni sasa hivi watakuwa wanafahamu sana ya mambo.
Ndio.
Kwa hiyo ndo baadaye tutazungumza umuhimu wa kompyuta, umuhimu wa elimu, na hiki kinaonekana kitu cha vijana vijana kidogo.
Ndio. Sawa, ni watu gani wanaweza kufanya?
Mahali pengine niliwahi kuzungumza nikata millennial factor, millennial, vijana wadogo kama nyie ndio mliko.
Ndio, ndio.
Na actually ukiangalia matajiri wengi duniani kwa sasa hivi wanatokana na biashara za hivi.
Ndio. Ndio. Biashara za hivi.
Hatusemi sasa tuingie huku tuache kwenda kulima, lakini ukweli unabakia pale pale.
Ndio. Watu wanatumia teknolojia hizi mpya zinazokuja, kwa sababu watu walikuwa wa trade mtandaoni zamani, ila sasa hivi unaweza kutrade mtandaoni umekaa na laptop yako mezani.
Aha, ndio. Ndio.
Sasa ukisha deposit ile pesa yako, ukafanya analysis vizuri hizi za fundamental na technical, ukatengeneza faida yako, labda nimedeposit dola 100 nikatengeneza dola 50, unaweza kuitoa moja kwa moja kupitia kwenye hizi mobile.
Ya maana ndio kwa swali la kufuata.
Ndio.
Sawa, nimeshaweka pale kwa sababu kusema kweli yule ninayefanya na biashara simuoni.
Sawa.
Ni tofauti na napoenda, sitaki kuitaja bureau de change moja pale nikanunua dola zangu, nikaamua nikaenda kuziuza kwenye dola ya pili.
Ndio. Ndio.
Ni tofauti na ninapoenda Kibaigwa nikanunua mahindi, nikaja Tandale nikamuuzia dalali.
Sawa sawa.
Mtu namuona, mtu mwenye nyama na mifupa na damu, pale simuoni mtu yote.
Ndio. Ndio.
Sasa mwisho wa siku mtu atasema ah, kwa sababu hizi fedha kimsingi mimi naifahamu ya biashara, unatoa naweka kwenye hizi mobile money, ningeweka M-Pesa, Tigo Pesa, zote hizi nazitumia zile, nina kama vile na deposit kwa wakala, si ndio?
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sasa zile zinakusaidia kwa sababu wakala anakuwa amewezesha mifumo yake ya kuweka pesa na kutoa na hawa watu wa mobile banking, kwa maana ya kuweka na kutoa. That means wewe instantly, haichukui hata dakika moja, unaweza kutoa pesa M-Pesa au unaweza kutoa pesa kwenye benki ukaiweka kwenye akaunti yako.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Alafu sasa ikisha kuwa kwenye akaunti yako ndipo unaenda kuaccess masoko. Sasa umetengeneza faida labda dola 100 au dola 50 unataka kutoa, that means unarudi kwenye akaunti uliofungua kwa wakala, unatoa ile dola 50. Sawa sawa.
Na kwa maana ya wakala, kwa mfano atakataka kufuatilia zaidi, kuna mtu kama Templar, sio kampuni Templar ndio kimsingi wakala mmoja tu ambaye Miamala hii ya mobile money kwa maana hiyo.
Ndio. Ameshaiwezesha kwenye mifumo yake. Ndio.
Wengine mpaka ipitie mabenki, sio?
Wengine ni mpaka mabenki. Labda una deposit kwenye benki yoyote, unailink na akaunti yako, alafu sasa unaweza kuvuta ile pesa kupitia hizi Mastercard moja kwa moja mpaka kwenye akaunti yako, alafu kwenye akaunti yako ndio una trade masoko tofauti.
Lakini japo kipindi kilichopita tulizungumza, bado hapa watu watataka wajue hii sio betting, hii sio kubeti ambapo viongozi wa dini wameshatolea kauli, rafiki yangu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa, kutrade hisa, kununua na kuuza hisa au kubadilishana fedha za kigeni au kununua na kuuza dhahabu sio kamari kabisa.
Sio kamari hii. Ni kweli, naelewa.
Ehe, unavyokuwa unafanya ile analysis, kuna kitu tunakiita statistical hedge. Ndio, kuna kitu kinakuwa una statistical tofauti. Mtu anayefanya betting ana statistical hedge.
Hana takwimu actually, hana takwimu za kumnani.
Ana ile statistical hedge. Sasa wewe kinachokusaidia ni statistical hedge. Statistical hedge imefanyiwa majaribio miaka mingi iliyopita na zimeprove kuwa right.
Ndio. Huwa tunasema zimekuwa tested, zimejaribiwa. Kama ni chuma kimepitishwa kwenye moto kimekuwa imara.
Zimejaribiwa. Ndio, sasa huku tunaita ni back test, zimefanyiwa back testing kwa maana ya kwamba kuna pattern nikiiona sokoni inaashiria kwamba wanunuzi wamekuja,
Pattern tunasema ni mwenendo kama trend fulani hivi.
mwenendo trend fulani.
Kwa mfano ukianza kucheki ukiona Warren Buffett kwa mfano, tajiri wa Marekani, ukiona anaelekea kwenye hisa za upande fulani tunaona.
Sawa sawa.
Ukienda kwa upande wa Ulaya kuna mtu kama mzee Soros.
Ndio.
Soros tukiona ameelekea kununua hisa za kampuni fulani, ni kama vile tunasoma mchezo fulani.
Mnaona au ni smart investors wanaokufanya wewe ununue hisa fulani kwa sababu kuna smart investor amenunua, au unaona ni serikali imenunua hisa za kampuni fulani.
Smart investors.
Kwa hiyo wewe kama mwekezaji pia katika hisa unaenda moja kwa moja kununua.
Yeah. Kwenye uchumi na biashara tunaita confidence.
Ndio,
Yani confidence level yako ule kujiamini zaidi kunainuka kwa kuangalia ni nani pia yuko kule.
ndio, ndio, ndio.
Na hii huwa mimi naitumia sasa kwenye, mimi nimefanya sana kwenye masuala ya kuvutia wawekezaji, attracting investors, na kati ya nadharia za uchumi zinatuambia nchi inaweza kavuta wawekezaji kwa kuwaambia wale wawekezaji ambao bado hawajaja katika nchi, njooni, hata fulani yuko hapa.
Ehe, sawa sawa, ndio, ndio,
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kweli, tukitumia mfano huo, analogia hiyo tunasema hata katika nchi rafiki yangu Mwambe pale TIC Tanzania Investment Center, kusema katika tunapotaka wawekezaji kadhaa kadhaa waje, tunaweza kuwatumia wao humu ndani wakubwa maarufu, tukasema hata fulani yuko hapa, hata fulani yuko, wewe unasubiri nini?
ndio, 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 sawa sawa, ndio, ndio, sawa sawa,
Kwa hiyo kwa namna hiyo hiyo masoko ya hisa yanaweza tukayasoma kivile.
ndio. Ndio, kwa mfano tukiongelea hizi digital currencies, hizi pesa za kidijitali, kwa mfano kama Bitcoin, hizi Ethereum au hizi coin nyingine.
Ndio.
Coin nyingi zina underlying project chini yake.
Underlying project kwa maana ya kwamba zile coin kwa kweli hazielei tu hapa hewani,
Ndio, ndio. Kuna kitu fulani kwenye jamii.
zinatatua tatizo fulani, linawezesha muamala fulani kwa mfano uweze kufanyika.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo sio, kuna kitu tunaitwa bubble economy. Bubble economy ni mambo yanaelea elea hapa juu tu, lakini kama unasema kwa maana underlying project kuna kitu cha msingi zaidi chini yake.
ndio. Kuna kitu cha msingi unakuta ni wanasolve tatizo fulani kwenye jamii. Sasa lile tatizo kadri wanavyolifanyia kazi ndivyo linapandisha coin yao.
Aha.
Ehe, sasa kama wewe ni investor lazima kwanza uangalie kwamba okay, hii coin labda inaitwa EOS, wao wanafanya nini katika jamii, wanasolve tatizo gani? Alafu je, hili tatizo ndani ya miaka 5 au ndani ya miaka 6 ijayo litakuwa bado ni tatizo ambalo jamii itakuwa inataka ilifanyie kazi? Kwa hiyo kwa kuangalia pia criteria ya smart investor waliowekeza pia kwenye hiyo project, kwa kuangalia pia timu inayo execute, kwa maana timu iliyo nyuma ya ile project, wao professional zao wana uzoefu gani kwenye hiyo industry, yani wana execute vipi.
Ndio.
Lakini pia ukaangalia mipango yao, huku tunaangalia hiyo tunaita ni roadmap. Ukaangalia mipango yao labda ya miaka 2 au miaka 3 ijayo mbele, vile vitu ndivyo vinakuvuta wewe mpaka uchukue labda dola 10,000 ununue coin za kidijitali za kampuni fulani.
Hii ni sawa na vile tunavyozungumzia soko la hisa la kawaida hili, Dar es Salaam Stock Exchange, ningeenda Norway pale Oslo, ningeenda Helsinki, ningeenda Stockholm.
Ndio,
Hiyo tunachozungumza, Kabla mimi sijawekeza, natafuta kitu inaitwa prospectus.
Sawa sawa.
Prospectus itaonyesha wale walioko nyuma ya hiyo kampuni, itaonyesha kampuni, wamiliki ni wakina nani, wakurugenzi ni wakina nani, bodi ya wakurugenzi ni wakina nani, filosofia yao ni ipi, wanawekeza wapi, wawekezi wapi, uko duniani wana usafi, mikono yao ni safi kiasi gani?
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio. Hiyo ni kweli. Au kuna smart investors yupi kanunua hizo hisa.
Ndio.
Sasa vile vitu vinawavuta watu na vina ndivyo viashirio halisi vya thamani ya hiyo hisa au thamani ya hiyo digital currency hapo baadaye.
Ndio. Aha. Sawa. Na ndio muhimu sana tunasema hii kitu, huu uwekezaji wa namna hii huwa mimi naita ni knowledge intensive.
Ndio.
Unahitaji elimu sana. Ndio unasema sio kubeti. Ni lazima yani uwe umekaa ukalielewa soko, umekaa ukaelewa aliyoko nyuma ya hii kama ni sarafu ni nani, aliyoko nyuma ya hizi dhahabu ni nani, heshima yake huko duniani ni kiasi gani.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kama tungemfanyia udukuzi ile due diligence yake tukamchimba tukamchimba, angetokea akiwa safi kiasi gani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri watu wasiamke tu asubuhi na kuwekeza tu bila kufanya utafiti, lakini kwa sababu sio kila mtu anaweza, ndio sababu wataalamu kama nyinyi mnakuwepo.
Ndio. Sawa, kwa mfano mimi ni mwelekezaji pia, lazima mimi kazi yangu pia ni kuchambua hizi coin, kujua project zilizo nyuma hasa ni nini.
Ndio. Ndio.
Na hizi project zinaweza zikafanya vizuri ndani ya miaka miwili mitatu ijayo mbele. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia, sio leo hii umesikia labda coin fulani imepanda thamani, unaenda unachukua pesa yako unanunua ile coin bila kufuatilia ile coin inajihusisha na nini.
Ndio. Na hii ni muhimu kwa sababu vijana wengi sasa wanaanza kuona, iwe ni hapa, nimeona sehemu zingine, kwa mfano wakiingia kwenye hizi cryptocurrencies, wakiingia okay, tungesema Bitcoin, kwenye Ethereum, kwenye zote hizo na zinakuja nyingi, lakini bila kufahamu hiyo tunachoita underlying project, bila kufahamu kwamba nyuma ya hii sarafu tunazungumzia kuna nini.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Sasa ndio wao wanaambia mwalimu tumelizwa, mwalimu tumelizwa.
Ndio.
Tukasema hapana, ndio sababu tunafanya vipindi kama hivi watu waweze kuelewa.
Sawa sawa.
Na hapa sababu nitakuwa na mgongano wa kimaslahi, lakini ni vizuri wakatumia utaalamu wa wataalamu.
Ndio. Ndio, kujua ni sehemu gani sahihi ya kuweka pesa yako, kwa sababu learn before you earn and learn where you want to invest.
Aha. Okay.
Jifunze, pata maarifa mazuri sehemu unayotaka kuweka pesa yako.
Ndio. Mimi juma hili na juma lililopita nafundisha vijana wangu Mzumbe pale kitu kinaitwa long term investment analysis, yani kufanya uchambuzi kwa ajili ya uwekezaji wa muda mrefu, na nitakaa nafikiri kama masaa 6 na nawaambia hii kipindi chote ningeweza kumaliza kwa lugha kwa sentence moja tu, nasema invest don't gamble, wekeza usicheze kamari.
Ndio. Sawa. Muda mrefu baadaye. Ndio. Ndio. Sawa.
Sasa pale unafanya nini?
Ndio, ndio.
Ndio hiyo, unachambua mazingira ya kisiasa, political, mazingira ya kifedha, nini nini nini, unachambua mradi wote, tunasema unauchana chana inside out, eh?
Una, Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo hivyo katika uwekezaji wa hivi vitu, lazima kwa kweli katika masoko haya mtu afanye uchambuzi wa kina.
Ndio. Ndio. Kwa mfano tukiongelea hata hawa wanunuzi na wauzaji kwa maana ya traders, wapo wa aina tofauti.
Ndio
Kuna mnunuaji, kuna mmoja ambaye ni mwekezaji. Huyo tunategemea ananunua labda ni digital currency fulani, anazihold sarafu, anazitunza labda kwa miaka 2 au miaka 3, ndipo anakuja kuziuza zikiwa zimepanda thamani.
hizi sarafu mtandao. Ndio.
Ila kuna yule trader wa kila siku ambaye yeye ni kuuza na kununua, kuuza na kununua.
Ndio.
Sasa kwa yule ambaye ni investor ni lazima aangalie hizi criteria, hivi vigezo tulivyoviongea.
Ndio.
Kwa maana ya ubora wa project, kwa maana ya smart investors waliowekeza, hivyo vitu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuviangalia vile ndo anaona kwamba hii coin nainunua leo ni $5, lakini ndani ya miaka 2, 3, 4 itakayokuja hii coin itakuwa imepanda.
Aha.
Lakini kwa yule trader ambaye yeye ni kununua na kuuza, yeye anaangalia hizi fundamental analysis, mambo ya uchumi yameendaje, mambo ya siasa yameendaje, au anafanya technical analysis.
Kwa sababu yule tunamuita trader kama mfanyabiashara vile.
Ndio.
Yeye zaidi ni short term, ni mtu wa papo kwa papo, sio?
Ndio. Ni mtu ambapo
Ununua, anaweza akanunua asubuhi akauza jioni, akanunua mchana akauza jioni, si ndio?
ndio, ndio. Sawa sawa.
Tofauti na huyu mwekezaji, ye tunasema huyu anafanya long term holding, anashikilia kwa muda mrefu.
Ni long term holding.
Kama tulivyosema kwenye kuna riski zake kwenye uchumi biashara tunasema exposure, anakuwa exposed.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kama nimenunua sarafu na mimi nasema nitakuja kuuza baada ya miaka 2, katikati hapa lolote linaweza likatokea.
Ndio. Lolote sawa sawa.
Na tunaambia inavyopanda actually ufikie mahali ikashuka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni lazima pia kuweza kuwa na wakati fulani tunaweza kufanya mahesabu, wakati fulani tukajua ikishapanda kufikia hapa, next stage ni kushuka.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sasa hii risk exposure uliyoizungumzia ndio tunarudi kwenye somo la risk management. Lazima uwe na risk, kwa sababu kwa kuangalia vigezo vyote hivi vya smart investor still Unaweza kukuta hisa au coin inaporomoka. Sasa ikiporomoka itakiwa iporomoke na mtaji wako wote uliowekeza pale.
Kabla hujaendelea, mimi hufundisha ujasiriamali, na kati ya vitu ninavyojifundisha ujasiriamali wanaambia watu fanya hizo risk, lakini hizo ni calculated risk, uzipigie mahesabu.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Unapanda mahindi, unajua mvua inaweza kanyesha isinyeshe, basi weka bwawa kusudi isiponyesha upate maji ya kumwagilia pale.
Ndio. Sawa sawa.
Na biashara yako bila shaka huwa nasema mara nyingi tu, biashara yako wewe ni kama nahodha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biashara yako ikizama, mtumbwi wako ukizama, wewe haupaswi kuzama na ule mtumbwi wako, lazima ubaki ukielea.
Sawa sawa.
Hivyo hivyo katika biashara hizi.
Lazima ubaki ukielewa. Kwa hiyo kama labda umeamua ununue ni hizi pesa za kidijitali labda za dola 100 au dola 1000 tuseme, lazima uwe unajua kwamba hizi coin zikishuka mimi nipo tayari niingie labda hasara ya 10%.
Ndio.
Kwa hiyo kama nimezinunua kwa dola 5, nipo tayari zikifika dola 3 zijiuze ili nibaki na mtaji utakao kuwa umeshuka kwa 10%. Ili labda
Ni kama vile umerudisha majeshi nyuma ukajipange upya.
umerudisha, tunasema soko limekwambia umekosea. Zile anticipation, utabiri, uchambuzi uliofanya sio sahihi.
Ndio.
Na soko ndio.
Na watu waelewe ni jambo la kawaida. Sio kila siku huwa tunapatia sokoni.
Ndio. Ndio.
Tunaweza tukaenda sokoni tukanunua leo tukifikiri zinapanda, kesho zikashuka. Asia huko, sikumbuki nchi, lakini Asia wako watu nimewaona wakijiua kwa kweli, nimesikia wakijiua, nimesoma wamejiua kwa sababu soko halikwenda walivyo tegemea.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sasa hiyo tunaita ni psychological despair. Mtu anakata tamaa. Yaani ana ile hali yake inabadilika.
Tungekuwa na viongozi wa dini hapa wangetuambia ni kati ya dhambi kubwa sana ni dhambi za kukata tamaa.
Ndio. Ehe, saikolojia yake inakufa kabisa.
Inaitwa blasphemy.
Sasa saikolojia inakufa kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza unakuta na greed, tamaa. Unakuta mtu ana dola 1000 ana riski dola 500 kwenye trade moja ili labda atengeneze dola 1000.
Ndio.
Sasa mtu kama huyu akifungua trade kama hiyo halali usingizi. That means anakuwa anaenda anachungulia, anaangalia, kwa sababu dola 500 ukiriski una dola 1000 kama equity kwenye akaunti yako ni kiasi kikubwa sana.
Ndio.
Sasa hiyo ni tamaa.
Na hapa tunazungumzia 1000, lakini inaweza kuwa hizo ni units tu, tunaweza kumzidisha mara 10, mara 100, mara ngapi, mara ngapi.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ikawa tunazungumzia mabilioni kusema kweli mwisho wa siku.
Sawa sawa. Kwa hiyo anakuwa halali, anakuwa anaenda anachungulia. Sasa kuna kitu pia tunaita sleeping point trade. Lazima ufungue trade ambayo utapata usingizi safi. Trade ambayo haitokukaa kichwani hata kama unafanya mambo yako mengine. Sasa na hiyo tunasema ni vyema ukariski 1% mpaka 5% ya balance yako kwa maana ya equity. Kama una dola 1000, ndio.
Sasa kijana Rugambwa, samahani nimekukatiza.
Sawa sawa.
Mimi pia nafundisha watu na vitabu vinatuambia the higher the risk the higher the return.
Ndio.
Sasa wewe kwa nini unataka tuwe waoga? Ninaelewa, lakini tuambie watazamaji.
Sawa sawa. Ni lazima uepuke kuwa greedy kwa sababu okay, let's say kupunguza tamaa.
Kwa kuwa na tamaa.
Let's say umeriski dola 100 na una dola 1000 kwenye akaunti yako, itakuchukua trade 10 tu
Kuwa wiped out.
kuwa wiped out.
Yeah, yani ndio.
Tunasema ku blow account, kubaki na kiwango zero. Sasa trade 10 ni chache sana. Lakini kama ungekuwa na riski 1% mpaka 5, sawa, ungekuwa na riski kiwango kidogo ambacho kingekupa nyanja kubwa ya trades nyingi.
Ndio.
Ambazo kama sasa wewe ni trader mzuri, sawa, na una win rate kubwa. Win rate kwa maana ya ukipress trade 10 upo tayari kushinda labda trade 7.
Ndio.
Hapo tunasema win rate yako ni 70%.
Unapoteza Sawa.
Kwamba kwa kila trade 10 unazoweka, napoteza 3 nashinda 7.
Unapoteza 3, unapata 7 ya.
Au hata win rate inaweza kuwa ni 50%. Kwamba mimi ni kila trade nikipress katika trade 10 nashinda trade 5 na napoteza trade 5.
Sawa.
Kwa hiyo sasa ukiwa na win rate labda ya 50 kwa 50, sawa, na ukawa na risk management nzuri kwamba mimi nipo tayari kwenye kila trade ni riski moja ili nipate 4 au ni riski moja ili nipate 5. Katika kipindi kirefu lazima utatengeneza pesa nzuri, tofauti na yule ambaye ana riski kubwa, labda ana dola 1000 ana riski dola 500 kwenye trade moja au ana riski dola 200.
Lakini hapa tunazungumzia kama mambo yakienda vibaya.
Ndio.
Kwa nini tusizungumzie upande mwingine kwamba mambo yanaweza kaenda vizuri vile vile?
Ndio. Mambo yakienda vyema. Okay.
Kwenye tungekuwa kwenye vijana wanafanya migodi Mererani pale wanasema shimo likijibu.
Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Shimo linaweza likajibu vile vile, ikakupa mara 1000 ulichowekeza.
Sawa sawa. Sasa unavyofungua trade yoyote lazima kwanza uangalie kiasi utakachopoteza, kwa sababu tunasema linda mtaji, linda mtaji, kwa sababu mtaji ukiisha haupo tena kwenye game.
Linda mtaji, sawa. Utarudi kijijini.
Utarudi kijijini lazima ukaanze tena kutafuta mtaji mwingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza, protect your capital as much as possible, kwa sababu kile ndo kitakufanya wewe uendelee kuwa kwenye biashara.
Ndio.
Sasa na unalindaje mtaji? Ni lazima uriski 1% mpaka 5% ya ulichokuwepo nacho.
Ndio tunasema ni rule of the thumb, ni kama sheria ya mkono vile ya kidole gumba.
Rule of the thumb. Sawa sawa.
Ni vizuri pia watu wakaelewa unavyowekeza kwenye masoko haya, hasa ya hisa haya, tunasema wekeza fedha ambazo utaweza kupoteza.
Ndio, ndio,
Kwa Kiingereza tunasema invest money that you can afford losing.
ndio, ndio.
Mimi nimekifanya hiki, nimekisoma mwaka 90, nafikiri hapana, mwaka 95 na 96 labda ulikuwa umezaliwa.
Sawa sawa, sawa sawa.
Nimesoma mimi wakati nimefanya basi, kati ya vitu ambavyo kwenye masoko ya mitaji haya tukwambia siku zote invest money that you can afford to lose.
Ndio,
Weka fedha ambayo ikipotea hautakufa, hautapata ugonjwa wa moyo.
ndio. Utakuwa na mashaka. Ndio, ndio. Sasa hiyo ndio, ndio,
Usipate, unajua sasa hivi kuna wenzetu wanazungumza, pengine wamepata mafedha zao huko, pengine ni watu wamepata mabomu yao, pengine ni watu wamepata viuno mgongo vyao.
ndio,
Usiende kuwekeza ile fedha yako yote ya kiuno mgongo kwenye haya mambo.
ndio. Sawa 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 sawa. Sasa na hiyo kwenye trading, kwa mfano wewe una equity ya dola 1,000, tunasema usiweke kiwango chote kwenye trade moja, kwa sababu diversify, invest kidogo kidogo kwenye kila trade.
Moja, diversify. Kwa maana ya kwamba mayai yote usiyabebe kwenye kapu moja.
Ndio.
Ukidondoka yote yanapasuka.
Yakidondoka that means yote yanapotea.
Na kwa maana hiyo hiyo Rugambwa, kwa maana ya diversification tunasema pia tusiwekeze kwa mfano katika biashara hiyo moja, lakini pia tusiwekeze kwenye sekta moja.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Nazungumzia sasa kwenye masoko haya ya hisa.
Ndio.
Kwa mfano fedha zetu zote tukaziwekeza labda kwenye madini bila kutaja madini gani, alafu kikatokea cha kutokea huko kwenye madini, soko likaenda vibaya, linaenda vibaya kweli kweli.
Sawa sawa. Ndio, ndio, ndio.
Kumbe tunasema weka kidogo kwenye madini, weka kidogo kwenye miundombinu, weka kidogo labda kwenye vinywaji, wekeza kidogo kwenye masoko ya labda ya fedha kwa maana ya banking sector.
Ndio.
Una diversify portfolio yako tunasema, kiasi kwamba yani mpaka kote huko hizi huko kote 10 ulikosambaza paende vibaya, hapo basi sio leo.
Sawa sawa. Ehe. Ndio. Inakuwa ni sio rahisi. Kwa mfano kama huku tulivyoona kuna masoko ya mitaji, kuna masoko ya hizi pesa za kidijitali, kuna masoko ya bidhaa, kuna na hii forex market. Zote hizo ni opportunity ambazo sasa wewe kama una dola 10,000 unaweza ukawekeza au ukatrade haya masoko tofauti, na yote hayawezi wakafanya vibaya kwa wakati mmoja.
Ndio. Ndio. Kwa siku moja.
Ndio.
Kwa kwenye uchumi mkubwa kuna kitu tunaitwa real sector na financial sector.
Sawa.
Financial sector ni huko kwenye mambo ya fedha fedha, real sector ni huko tunakozalisha kwenye kilimo, kwenye misitu, kwenye viwanda, madini na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo tunasema kwa kweli ni vizuri ukatapanya actually, uka diversify, kwa sababu unavyoweka vyote sehemu moja, mambo yanaweza yakaenda vibaya.
Sawa sawa. Ukadiversify. Ndio. Ndio.
Kuna kitu tunaitwa core movement of sectors. Nimekiandikia kiasi fulani. Kuna namna ambapo sekta moja, zile sekta zinazofanana, moja ikienda vibaya, zenu zote ambazo zinafanana nazo zinaenda vibaya.
Ndio. Zinaenda vibaya.
Ehe.
Kwa hiyo ni lazima uwe umediversify, umesambaza mtaji wako katika sehemu tofauti.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kwa mfano hata sisi ambao tuna trade, ukishatengeneza faida unaitoa, unaenda unawekeza kwenye hizi real sectors ambazo ni physically zipo, labda kwa maana ya estate, unanunua kiwanja kwa faida uliyopata kwenye masoko, au unafungua kitu tofauti katika jamii.
Ehe. Ndio. Unaziona. Ndio. Kwa soko la fedha kule tungeliita Adam, tuseme Marekani kwa mfano, Washington, likienda vibaya, angalau na kiwanja chako pale Goba kwa mfano.
Ndio. Ndio. Angalau na mambo mengine ambayo pia yanakuingizia kipato. Ndio, lakini sasa diversification kwenye masoko haya ya kidijitali tunasema ni usitrade aina moja ya soko.
Aha.
Masoko yapo tofauti na opportunity zipo nyingi.
Ndio.
Ndio, kuna wale ambao sasa anaamua yeye kuwa expert wa gold.
Ehe.
Kuna mwingine unamkuta yeye ni expert wa gold, ametrade gold labda kwa miaka 5, miaka 10, anaelewa movements zote za gold.
Ndio, ndio. Ndio.
Na hicho ni kitu kizuri ukiamua kuspecify kwenye aina moja ya bidhaa ukaielewa kwa namna inavyopanda au inavyoshuka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio.
Lakini inabidi uwe makini sana kwa sababu yani tunasema ni press ya button moja tu inaweza ikaharibu kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kwa kweli ile tunasema Yani uweze kufuatilia muda wote nini kinaenda wapi. Lakini kuna mwingine anakuwa kama generalist yani.
Sawa, amefanya na hiyo ndio kitu kizuri kwa maana ya wewe masoko yote, na kwa sababu yana tabia moja na technical analysis zinaendana, ni vyema ukajua kutrade gold, ukajua kutrade masoko ya fedha, ukajua kutrade na hizi digital currency,
Gold anafahamu, mafuta anafahamu, kopa anafahamu. Mm. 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 Ndio. Au hizi commodities kama mazao kwa mfano, ukafahamu mahindi, ukafahamu korosho, ukafahamu mbaazi, ukafahamu biashara zote katika ujumla wake, kwa sababu
hizi commodities kama mazao, ndio. Sawa sawa,
ukilalia kitu kimoja kikienda vibaya, basi inaweza ikakuondoa sokoni kama unavyosema.
ndio. Mambo yako, lakini kikienda vibaya, kitu kinachokusaidia ni risk management.
Mm. Aha.
Hata ukiconcentrate labda tuseme ni kwenye dhahabu, je, unachokiriski kwenye kila trade sawa, je, kitakupa ule usingizi, hiyo tunayoita sleeping point, utakuwa unawaza labda umeriski ni asilimia ngapi ya mtaji wako, ambayo hata ikipotea unaweza ukaenda kufungua trade nyingine bila ya kuwa na ile psychological despair.
Mm. Mhm. Eh. Eh. Ndio. Ndio. Aha.
Kwa sababu tunasema haya mambo ya kuuza na kununua usiyafanye ukiwa na emotions.
Mm. Okay.
Ukiwa na emotions inabidi uwe emotionless trading machine tunasema.
Mm. Eh.
Yaani haya masoko hayataki hisia, hayataki miemko, hayataki hisia kabisa, na tunasema always yenyewe yapo sahihi.
Usiwe na mihemko, usiwe na mihemko. Mm. Mm. Na tunachosema actually kwa maana hiyo, kufanya usifanye kwa hisia.
Ndio.
Tunasema fanya maamuzi kwa kichwa, sio kwa moyo.
Ndio, ndio.
Mm? Fanya kwa kichwa, sio kwa moyo, kwa maana hiyo. Kwa maana ya kwamba hizi emotions, yani sio sijui umesemaje, usibet, yani usione.
Sawa sawa. Zisikuendeshe kufanya maamuzi sokoni.
Mhm. Ndio.
Ndio, wewe fanya maamuzi kulingana na sheria na principles za masoko, kwa sababu fedha kama fedha ina hisia, ina tamaa, ina woga.
Mm. Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Kwa hiyo sasa ukifanya vile vitu kwa kutumia hizo hisia sokoni, sawa, utapoteza na kiwango ulichokuwepo nacho.
Eh. Eh. Lakini sasa uzuri wa soko pia kwa upande mwingine kijana, mimi nazungumza sasa kama mchumi Bwana Rugambwa, wakati mwingine huko wengine kufuata hisia, kufuata sheria za soko na wengine kutokufuata sheria za soko ndiko kunaleta faida.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa.
Wote tukifuata sheria za soko, wote tutanunua wakati wote tunataka kununua, haitakuwa na maana.
Ndio. Sawa sawa.
Wote tutashikilia wakati wa kushikilia.
Ndio.
Kumbe kinacholeta uchumi ukawa na maana ni pale ambaye ni pale kuna kuwepo anayetaka kununua na anayetaka kuuza sehemu hiyo.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi huwa naambia vijana wangu, kwa mfano wanafunzi wangu, bila kutaja benki, kwa mfano hizi volatility, maduka ya foreign currency kwa mfano yanaweza yakawa, yani duka moja liko upande huu wa shopping mall, duka lingine pale, kuna tofauti hata ya shilingi, hata ingekuwa ni 10 tu kwenye dola na shilingi kwa mfano.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio.
Sasa mtu badala ya kwenda kuangalia exchange rate huku ikoje, kiwango cha kubadilisha huku kikoje, alafu angalia huku kikoje, ndio ajue kama nikabadilishia kwenye benki A au benki B, anakwenda tu.
Ndio. Ndio.
Unaweza, mimi kama niko kwenye bodi ya hiyo kampuni yako naweza kukufukuza kazi kwa sababu unasema si shilingi 10 tu, lakini hizo 10 tunavozisha mara mamilioni, ni pesa nyingi sana umepoteza.
Ni pesa nyingi sana. Hiyo tofauti ndogo ni pesa nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima kwenye masoko uavoid zile emotions zako.
Mhm.
Emotions zako zinaweza zikasababisha ukapoteza mtaji wako wote.
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima uzicontrol kila wakati ukitaka kutrade.
Mm.
Tunasema uwe emotionless trading machine.
Mm.
Kwa mfano mtu anaweza akapress trade akapoteza labda dola 100. Unakuta amepress amepoteza dola 50, amepoteza dola 100.
Eh. Mm.
Unakuta sasa anakuwa na ghadhabu kwamba mimi nimepoteza, sasa hili soko inabidi nilivune.
Eh. Eh. Ndio.
Sasa unavyofanya hivyo kwenye soko, kwa sababu tunasema soko lipo sahihi muda wote.
Aha. Soko liko sahihi bwana wote.
Soko lipo sahihi muda wote.
Eh.
Kwa hiyo sasa unavyoenda na hiyo psychology kwenye soko, soko litakuumiza zaidi kwa sababu una compete na soko na ni kitu ambacho ni fato kwenye trading account yako.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Sawa, tumalizie.
Sawa sawa.
Tunasema numbers don't lie. Numbers danganyi, uchumi haudanganyi.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa, nashukuru sana Rugambwa kwa mara nyingine.
Ndio.
Harold, kijana mdogo kabisa, lakini mambo makubwa makubwa. Naamini watakaotaka ushauri wako wanaweza kuzungumza nawe zaidi, na ninakuona nikikualika kwenye darasa kuja kuzungumza na wanafunzi wangu waone fursa hizi mpya za ujasiriamali ambazo hatujatizama sana.
Sawa. Ndio. Ndio, ndio.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana Profesa. Asante.
Ndugu watazamaji, kama mnaona kipindi cha leo kama kilivyopita, tumekuwa na kijana mdogo Harold Rugambwa, mtaalamu kabisa kwa vitendo.
Utaalamu wake ni wa vitendo, sio kusomea tu, masuala ya masoko ya bidhaa na huduma mtandaoni, mambo ya hisa, ingekuwa ni dhahabu, ingekuwa ni mafuta, commodities nyingine, ingekuwa ni hizi sarafu za mtandao kwa maana cryptos. Kama kawaida kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa uchumi, mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara, Chuo Kikuu Mzumbe. Karibuni tena kwa vipindi vingine vya uchumi na biashara kwa maendeleo ya Mama Tanzania. Asanteni.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz. Kipindi hiki kinapatikana kwenye tovuti ya www.itvpopote.com.